Naamini kaji intro kalikopita kanatosha angalau kujua leo mnazungumza na mtu wa aina gani. Na pili niwashukuru sana House of Wisdom kwa kazi nzuri, kazi kubwa, kazi ya nguvu ya kujitolea vizuri sana ya kuhakikisha tunaendelea kuibadilisha dunia. Sisi tulianza muda kidogo, lakini nimependa energy, enthusiasm that you guys have. Seriously, you mnastahili kupewa pongezi sana, na ninaamini tukienda hivi vizuri sana, tutaibadilisha sana dunia, tutabadilisha nchi yetu. Nchi zilizoendelea Marekani pamoja na nchi za Ulaya, kikubwa walichotuzidi ni personal development studies hizi hapa za kuweza kujijua wewe kama mtu, lakini baadaye kuweza kutumia uwezo wako baadaye kujifahamu, kuweza kusonga mbele. Hapa ndipo tutakapowapiga bao. Zamani walikuwa wanasema eti ukitaka kumficha Mwafrika kitu andika kwenye kitabu, na sisi tushajua, tunafuata huko huko kwenye vitabu. Hongereni sana, lakini pia niwashukuru na kuwapa pongezi wengine wote ambao tumeamua kuingia kwenye grupu hili na magrupu mengine yenye ambayo yanafanana na hivi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa wote, na nawahakikishia you will never be the same. Na nina uhakika mpaka sasa hivi toka umeanza mpaka leo hii unajiona jinsi ulivyobadilika na unajiona unavyosonga mbele. Kikubwa tu haya unayojifunza hapa, tumia nguvu unavyoweza kuweza kuyafanyia kazi yale unayoona yanawezekana na yanaleta mantiki kwako, lakini sio unasikiliza tu for fashion. Leo nimemsikiliza Ndimbo, unaona nimemsikiliza Ndimbo bwana, Ndimbo yuko vizuri sana. Sio niko vizuri, mimi kuwa kwangu vizuri hakukusaidii wewe. Ya? Naweza nikazungumza vizuri sana mpaka mwisho ukaadmire ninavyoongea, ukaadmire sauti yangu, ukaadmire points na nini, lakini mwisho wa siku ukabaki the same. Kikubwa unachojifunza kifanyie kazi, na hapo ndipo mabadiliko yako yanapokwenda kuwa tofauti na wengine. Hapo ndipo kutakuwa kuna tofauti ya wewe wa zamani na wewe wa sasa, wewe ulivyo na wengine, ambao mwisho wa siku utafika kule unapopataka. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika somo letu la leo. Tutazungumzia self confidence. Tutazungumzia self confidence, yani self confidence jinsi ya kujikubali mwenyewe, self confidence jinsi ya kukubali uwezo ulionao, ya? Jinsi ya kujipenda, self esteem, jinsi ya kukubali jinsi ulivyo, na jinsi ya kujipenda na kusogea mbele. Kwa hiyo tutazungumzia self confidence, self esteem ikiwa part of self confidence. Na kwa kuanzia, mimi napenda sana videos. Kwa kuanzia, hebu tuangalie video moja hivi ndogo ya mtoto wa kike ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, mdogo hivi, halafu utaona jinsi anavyojiamini, jinsi alivyovaa ile confidence yake. Tizama video inayofuata. Kujiamini rafiki, kuna faida nyingi sana. Kujiamini kunaleta hali ya wewe kupata unachotaka. Ukijiamini vizuri, ukavaa ile hali ya confidence, kila mtu atapenda kuwa karibu na wewe. Hakuna mtu anayependa sana kuwa na mtu asiyejiamini. Hakuna mtu anayependa kuwa na rafiki asiyekuwa anajiamini. Hayupo. Hakuna mtu anapenda kufundishwa na mwalimu asiyejiamini. Seriously, yani mtalala huko darasani. Nafikiri wengi tuna mifano ya walimu wengi tu ambao they are so boring. Walimu wa biology sijui. Yani you find yourself sleeping. Yeah, walimu wa hesabu unakasirika, yani unakuta they are so boring. Lakini kuna walimu bwana, walimu wa lugha wana story nyingi darasani, yani utakaa utamsikiliza, ukimwangalia namna mwalimu anajiamini vizuri kabisa. You see, hakuna mtu ambaye anapenda kutibiwa na daktari asiyejiamini. Daktari anayekwambia nadhani una malaria, nadhani nafikiri, nadhani tukikuchoma sindano kabisa, you sit back and say wait a minute, come on, are you sure? Alafu unamwangalia usoni na ukimwangalia usoni unaona kabisa hana wasiwasi hivi. Hakuna mtu anapenda kumsikiliza public speaker asiyejiamini, ambaye haonekani kama ana confidence usoni na wala sehemu nyingine yoyote. Yani hakuna mtu anayependa sijui naelewa. Yani kutokujiamini kwako kunaweza kukufanya ukashindwa kuzungumza na mteja na kuuza bidhaa ulionayo. Akikuangalia tu anaona kama wewe huamini katika hizo bidhaa ulizozitengeneza, nani mwingine ambaye ana uwezo wa kuamini kitu hicho? Haiwezekani. Kwa confidence inaweza kukufanya wewe ukauza bidhaa zako. Confidence, ukikosa confidence rafiki, hakuna mwanamke ambaye anapenda mwanaume asiyejiamini. Na wanaume hataki wanawake wasiojiamini bana. Umeona? Lakini Ukiwa hujiamini utakosa hata mchumba. Serious, yani utakosa hata mchumba. Wala sio uongo, utakosa mchumba. Hizi simu zimetusaidia sana. Yani kuna wengine hapa wasingepata wachumba hapa kwa sababu ya simu. Uwezo wa kujiamini walikuwa hawana mwanzo. With time it goes up, it goes up. Ila kitu kikubwa nachoweza kuambia ni kwamba kujiamini, kuna watu wanazaliwa na hali ya kujiamini, lakini wengi wetu tunajifunza kujiamini. Wengi wetu tunajifunza kujiamini, tunafundishwa kujiamini. Na inawezekana leo naona shida kidogo katika kujiamini kwako, lakini kwambie tu leo nitakupa hizo tips kadhaa ambazo zitaonyesha ni kwa jinsi gani wewe unaweza kuonesha, unaweza kuonekana na unaweza kuwa unajiamini kweli kweli. Naamini tumeangalia vizuri sana, na hapa unaweza ukamuona mtoto alivyokuwa anajiamini. Kitu cha kwanza ambacho kinamfanya mtoto ajiamini sana ni uwezo wake uliopo ndani yake wa kujipenda, wa kujikubali, wa kujiona this world is mine. Yeah? Rafiki yangu mmoja aliwahi kusema, jipende wewe kwanza na vitu vingine vyote vitafuata baada ya hapo. Unajua kuna vitu vingi vya upendo tunapenda kuwaambia watu wengine. We love telling people how much we love and appreciate them. Na tunapenda sana kuwaambia, utamwambia mtu da, mimi nakupenda, ya, nakupenda, unaonekana vizuri, wewe ni mzuri, umependeza, umeona yani nikikuona najisikia raha, nikiona wewe hapa naona, unajua yani kuna maneno fulani hivi unapenda kumueleza mtu unayempenda. Lakini ngoja nikwambie kitu rafiki yangu, unastahili kujiambia wewe kwanza yale maneno kabla hujamwambia mtu mwingine unayempenda. Jiambie maneno unayopenda kuwaambia wengine kwanza, jiambie kwanza wewe. Hili litakufanya wewe ujikubali na kujithamini, ambayo inaitwa self esteem. Hii ni basic, is boundary. Hii ndio msingi wa self confidence. Ndio hali, lazima uanze kujikubali mwenyewe, lazima uanze kujipenda mwenyewe. Mark Twain aliwahi kusema, a man cannot be comfortable without his own approval. Yani mtu hawezi kujikubali kama amini, hawezi kuwa na furaha, hawezi kuwa na kujisikia vizuri kabla ya kujipenda yeye mwenyewe, kabla ya kujikubali yeye mwenyewe. Kwa hiyo anza na ile, haliwezi kuanza kwa bahati mbaya. Unajua binadamu kwa wastani anazungumza maneno zaidi ya 50,000 kwa siku, maneno anayozungumza ile self talk anayozungumza ndani. Sasa hayo yapo ya aina mbili, kuna positive na negative. Usipokuwa vizuri utajikuta mara nyingi unajiambia wewe mwenyewe maneno negative ambayo yanakufanya wewe usijione mtu wa thamani, usijithamanishe. Hiyo inakufanya wewe usijikubali. Usipojikubali na ukawa na wasiwasi na hofu, hiyo tayari hauwezi kuwa confident, huwezi kuwa comfortable, haiwezekani. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwa wewe kuwa confident ni kujikubali wewe mwenyewe, kujiambia wewe mwenyewe jinsi ulivyokuwa mzuri na jinsi ambavyo unapendeza, jinsi unavyojiona, ya, jinsi unavyojiangalia na kujiona vizuri sana. Mimi nakumbuka nilivyokuwa mdogo, mama yangu aliwahi kuniambia nina sauti ambayo inaweza kanifanya siku moja nikaja kuwa mwandishi wa habari, mimi ni mtangazaji. Lakini mimi sikuwahi kukubali kwamba hiki kitu kinaweza kuwa sahihi. Kwa hiyo ile ilikuwa inanipa moyo sana, ilikuwa inanipa moyo wa kujiona okay, kumbe nina kitu kizuri ndani yangu. Kwa hiyo mama yangu alikuwa ananisupport kunifanya mimi nijisikie vizuri. Nilipokuwa shuleni watu wakawa wananitania, wananiambia mimi ni mweusi. I think you guys know me. Ukiangalia hata kwenye picha yangu hapo naonekana mweusi hivi. Yeah, wananiambia mimi nyeusi hilo kama mkaa. Basi kile kitu kilikuwa kinaniumiza sana, afu nilikuwa naonekana kama nina kichwa kikubwa hivi kuliko mwili niliokuwa nao by then. Nyeusi, basi vitu vinanifanya niwe najisikia mnyonge sana. Najisikia mnyonge, sijui unaelewa. Kitu ambacho kilikuwa kinaathiri mpaka maendeleo yangu ya darasani. Lakini nikirudi nyumbani mama yangu akawa ananiona sina furaha, akawa ananikumbusha, ananiambia unajua wewe sauti yako, anazungumzia uwezo nilionao sasa ndani yangu, sauti yako, anazungumza, ananiambia lakini mimi nikawa namwambia sasa unavyoniambia nina kichwa kikubwa. Akaniambia lakini wanakuita una kichwa kikubwa kwa sababu una maakili kuliko wengine. Sijui unajua, yeah. Of course sio kwamba nilikuwa very best in the class kuliko wengine, lakini nilikuwa mzuri among the best in the classes. Kwa hiyo kile kikawa kinanipa pamoja na kwamba watu wananiambia vinginevyo, lakini mama yangu akawa ananipa moyo, ananijengea ile hali ya mimi kujikubali. Yeah. Kwa hiyo unakuta with time Kile kikawa kinanipa moyo mimi, kinanifanya nisogee mbele, kinanifanya nisogee mbele. Kwa hiyo ni lazima, mtu mmoja aliwahi kusema watu 1000 wanaweza wakakuambia huwezi kufanya kitu fulani, lakini wewe peke yako ukawa unaamini unaweza, na hicho kitu kinaweza katokea. Lakini watu 1000 wanaweza wakaamini una uwezo wa kufanya kitu fulani, lakini ndani yako wewe unaamini kabisa mimi I cannot do this. Seriously, hauwezi kuja kufuka, hakiwezi kaja kutokea. Kwa hiyo unakuta kwamba kile ambacho kujikubali kwako, kujipenda kwako na kujiona wewe una thamani kiasi gani kunaweza kukusaidia sana usonge mbele. Otherwise itakupa shida. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya wewe kuwa confident ni kwa wewe kujikubali kuanzia ndani yako na kujiona una thamani sana. Eneo la tatu la kukufanya wewe ujiamini sana ni kujenga mwili wako, kutengeneza mwili, to build your body. Mwili haujengwi kwa matofali, unajua eh? Mwili haujengwi kwa matofali. Mwili unajengwa na vitu viwili vikubwa. Mwili unajengwa kwa chakula na mwili unajengwa kwa mazoezi. Sasa unakula nini kutengeneza mwili wa aina gani? Hilo ni swala la muhimu sana kuweza kulifahamu. Unakula nini ili kutengeneza mwili wa aina gani? Mwalimu Angelo huwa anasema we are what we eat. Mimi namtania Mwalimu Angelo kwamba unajua tatizo bwana, mtu unaamua vitu viwili, either ule vibaya ili uwe na mwili mzuri au ule vizuri uwe na mwili mbaya. Sijui kama unanielewa. Of course it's the opposite. Unaposema ule vibaya unajikuta kwamba hauli vitu vya sukari, hauli vitu vya mafuta, you know, ya, unakula majani zaidi, unakula salads na vitu vingine vinavyofanana hivyo. Nafikiri Mwalimu Angelo anajifahamu vizuri vitu hivi. Halafu kwa staili hiyo samaki samaki sijui nini, ya, unajikuta una mwili mzuri. Lakini ukiwa unakula tunavyoviona sisi ndio vizuri. Sasa kuna deki umepiga kitu chako cha nyama choma, hapana. Ya, umeweka huku, umekula baga hapa, umekunywa juisi huku, umekunywa soda, unakunywa juisi soda na chai, yani sijui unaelewa. Ya, hivyo unakuja kukuta una limwili la ajabu kabisa, yani wanasema limwili la shukurani hivi, shukurani za ziada. Kwa hiyo unakuwa na mwili wa ajabu ambao hauendani na jinsi ambavyo unaweza kutaka uwe. Lakini unaweza kutengeneza mwili wako kwa kuhakikisha unakula chakula vizuri, chakula kwa kiasi, kwa kufuata utaratibu. Na siku hizi ni rahisi tu, unaweza kuwa na application inaweza kukuongoza katika hilo, au ukasoma au ukaongozwa na wataalamu katika magrupu mengine kama ambayo anazungumzia lishe. Lakini kingine ni kufanya mazoezi, working out. Mimi binafsi nafanya mazoezi, yani mazoezi ni chakula changu cha asubuhi. Na kufanya mazoezi haimaanishi ukimbie kilomita 10, kilomita 20. Unaweza ukazunguka tu. Kwa mfano sasa hivi na karantini hii mimi nazunguka tu nyumbani kwangu. Naweza nikatembea dakika 20, nikakimbia dakika 10. Siku ya pili nafanya workout kwa kutumia application moja inaitwa Workout for Men without going to the gym actually. Yeah? Natumia, nafanya kwa dakika 30. So I have 30 minutes every day kwa ajili ya kuhakikisha kwamba I put my body fit. Sasa ile itakusaidia sio tu kujenga kinga ya ziada ya mwili hata ukakutana na magonjwa kama corona yakapita kushoto, lakini inakufanya wewe ujikubali, ujipende kwamba huu mwili unavyoonekana nimeutengeneza mimi, haujatokea kwa bahati mbaya, nimeutengeneza mimi mwenyewe. Umeona eh? Kwa hiyo ile inakufanya ujipende, ujikubali, lakini inajenga self confidence vizuri sana. Jenga mwili wako kwa chakula kizuri, jenga mwili wako kwa mazoezi, jenga mwili wako kwa kuwa na muda wa kupumzika. Ya, kwa kuwa na muda wa kupumzika. Hilo litafanya ujenge, uwe na uwezo wa kujikubali na kujipenda na kuwa so confident. Eneo la nne ni kuboresha ujuzi wako. Nikwambie kitu bwana, hakuna mtu anayejiamini kuliko mtu mwingine zaidi ya mtu ambaye anajua anachokifanya kabisa. The public speaker will tell this so clearly. Kama unakwenda kwenye presentation, kama unakwenda kwa watu wakusikilize, kwa mfano mimi nilivyoambiwa leo nakuja kufundisha kitu kuhusu ujasiri, kuhusu confidence, nimejiandaa, unajua. Nilijiandaa kuweza kufundisha hiki, na hapa nina confidence ya mpaka ya kununua, sijui unaelewa. Yeah, hakuna mtu ambaye anajiamini kuzidi mtu ambaye anajua anatakiwa afanye nini. Ukimkuta Cristiano Ronaldo, ukimkuta Messi wanavyocheza mpira uwanjani, wa ile confidence walionayo ni kwa sababu wamejiandaa.
Wamejiandaa mentally, physically na nini wanakwenda kufanya. Kwa hiyo wanakuwa wanajua wanachotakiwa kufanya, wanajua wataanzia hapa, watafuata hapa na watamalizia hapa. Very confident. Na kinyume chake ni sawa, mtu ambaye hajajiandaa, mwanangu, confidence huwa inaisha. Nafikiri humu kuna wanachuo wengi humu mnafahamu, unapokwenda kwenye presentation alafu hamna kitu mmejiandaa mna mbwela mbwela tu, hamjui nani aanze nani afuate, mnaanzia kwenye discussion au mna discuss au mna differentiate, au mna mention, yeah? Haujui unatakiwa ufanye nini. Kwa kile kitu kinakuongezea, kinakupunguzia sana confidence. Kwa hiyo ni muhimu kujiandaa vizuri na kuboresha ujuzi wako. Na ujuzi unaboreshwa maeneo matatu makubwa. Maeneo matatu makubwa kama sio manne. Eneo la kwanza ni kusoma. Kusoma vitabu vinavyohusiana na hicho ambacho wewe unajishughulisha nacho. Mathalan, swala kama mahusiano. Mahusiano, unajua kila mtu anafikiri anayajua. Yaani everyone knows kwamba wewe utatueleza nini kuhusiana na mahusiano? Mimi najua bwana, demu wangu najua anapenda hiki, mke wangu najua anapenda hiki, mume wangu najua anapenda hiki hapa. Lakini let me tell you, mahusiano ni knowledge. Ni knowledge. Mahusiano ni skills. Mahusiano ni kitu ambacho unahitaji kujifunza. Read books, mahusiano, uyajue mahusiano vizuri, ujijue wewe kama mwanaume unatakiwa, mwanaume umetengenezwaje, psychological makeup yako ikoje, uwezo wako kufikiri ukoje, zile hormones zinakuwa zinatoka zinakufanya uwe na hasira ukiwa katika wakati gani, na unawezaje kuzituliza. You need to know that. Umeona eh? Cha pili, eneo la pili, vitabu. Nafikiri humu huwa kuna discussion pia za vitabu nafahamu. Lakini kuna vitabu vingi vya maeneo gani, ujuzi wa kazi unaofanya, wakati mwingine imani yako, imani ya dini, unaamini kitu gani. Huwezi kuwa na wewe ni Mkristo alafu hujui Biblia inazungumza nini kuhusiana na kitu gani. Kwa hiyo ni muhimu pia kujifunza Bible, kusoma Bible. Wewe ni Muislamu, lazima usome hiyo Qurani ili uwe Muislamu. Sasa unakuta Muislamu anasoma Bible, Mkristo anasoma Qurani. Kusaidia nini? Tulia, tulia, usome kitabu chako ambacho kinakuza ile imani ulionayo wewe. Umeona? Unasogea mbele katika kazi unayofanya, unafanya kitu gani? Mimi ni public speaker. Mpaka sasa hivi umesoma vitabu vingapi vya public speaking? Wewe unajiita public speaker alafu hujasoma vitabu vya public speaking. Kozi gani za public speaking umesoma wewe? Acha ujinga, unajiitaita tu. Acha wewe huo. Halafu cha pili baada ya kusoma ni kusikiliza speeches kama hivi tunavyoongea sasa. Speeches. Wewe ni mtaalamu wa mifugo, umeshasikiliza speech ya mtaalamu gani wa mifugo? Ya? Wewe ni mtaalamu wa lishe, umeshasikiliza speech ngapi za wataalamu wa lishe mpaka sasa hivi wewe? Ya? Wewe ni mtaalamu, sijui ni fundi, sijui ni nani, umeshasikiliza? Kwa kuna speeches unataka utulie chini usikilize. Watu wanasema dunia ina mambo mengi. Dunia haina mambo mengi rafiki, wewe ndio una mambo mengi, hujui vitu vya kuchagua. Halafu cha tatu ni kuangalia the movies, the videos. Unaangalia vitu gani ambavyo vinaboresha ujuzi ulionayo. Ukishaangalia katika maeneo hayo, unakuwa na uwezo wa kujiamini unaopita kipimo, kwa sababu unajua unachotakiwa kukifanya vizuri. Eneo la tano ni kusahau yaliyopita, kusamehe, kujisamehe wewe na kusamehe watu ambao kwa namna moja au nyingine mmewahi kupishana. Kujisamehe. Unajua, everyone makes mistakes. Everyone makes mistakes. Lakini tunatofautiana katika jinsi tunavyoyachukulia mambo. Umeona eh? Mtaalamu mmoja aliwahi kusema 10% of your life is what happens to you and 90% is how you reacted to them. Hiyo ni ule mtizamo sasa unaokuwa nao katika jambo lililotokea. Kama mtakuwa ni mtizamo hasi au ni mtizamo chanya. Utakapotizama katika mtizamo hasi na kwa shida sana, so pessimistic, you see. Lakini utakapotizama kwenye mtizamo chanya, yeah? Ndio maana tunasema either you inawezekana unapokosea kuna mambo mawili. Moja, inawezekana ukajifunza au ukapoteza, yeah? Kupoteza. Kuna mwingine kwenye mistakes anajifunza, you get something positive and then you go with it. Unaona, unasogea mbele, kitu unajifunza, unasonga mbele. Kusamehe sio kitu kidogo. Majasiri tu ndio huwa wana uwezo wa kusamehe. Watu majasiri, confident people ndio wana uwezo wa kusamehe.
Kama wewe huwezi kusamehe, ujijue kwamba wewe ni mdhaifu, wewe muoga, ndio maana hutaki kusamehe. Lakini maisha yanasonga mbele, maisha hayana budi kusonga mbele. Tafuta namna ambayo unaweza ukasonga mbele na maisha yako. Sahau huyo mtu aliyekuacha, huyo aliyekuacha. Inawezekana amekuacha ili uweze kupata mtu bora zaidi kuliko yeye. Umeona? Mtu bora zaidi kuliko yeye, achana naye. Ya? Hizo opportunities ulizokosa, hizo kazi ambazo hukuajiriwa, inawezekana umezikosa ili uweze kupata kazi nzuri zaidi. Hizo deals ulizozikosa za biashara, inawezekana umezikosa ili upate deal nzuri zaidi. Huwezi jua Mungu amekufungashia nini. Mungu amekufungashia kitu kizuri, kitu kikubwa, kitu cha maana kuliko hivyo vilivyopita. Kwa jifunze kusahau na kusamehe. Usikae na vitu vimekaa moyoni. Mimi ni mmoja wa watu ambao hatukagi na vitu moyoni. Mimi nikishakuona wewe ni bullshit, wewe ni mjinga, huna akili, huwezi kufanya kazi na mimi, you are done. Yeah. Nikiona huyu ninaweza nikafanya naye kazi, tunasogea mbele. Kwa hiyo hata kama tulipishana maneno siku hizo yalishapita, sikage na kitu moyoni mimi. Nikawa namwambia mimi nitakuwa mtu wa mwisho kufa na pressure. I don't want something to disturb my mind ambayo ninajua inaniumiza, inaniharibia kitu. Kuna wanafunzi wanawaambia kama wewe ni mjinga, alafu mtu akakwambia wewe ni mjinga na unajua wewe ni mjinga, kuna tatizo. Na kama wewe ni mjinga na wewe una akili, sio mjinga, na unajua kabisa wewe una ufahamu na hilo jambo, na mtu akakuita wewe ni mjinga, kuna tatizo. Si unamwacha yeye aende, haja kuingilia, ameongea kwamba wewe ni mjinga kwa sababu hakujui. Siku akikujua atafahamu. Sasa unakuta hilo linakukaa, linakupa shida. Maliza naye. Kama unaweza kuongea naye pembeni, ongea naye. Kama unaweza ukasubiri baada ya siku kadhaa, mtafute uzungumze naye. Yaishe, usamehe, upotee ili uweze kuanza upya. Sasa hilo unaweza ikakupa confidence. Kwa mfano, unaweza ukajikuta, let's say kwa public speakers, unaweza ukawa uliwahi kuongea na watu fulani, halafu katika kuongea nao haukuwa umejiandaa vizuri, siku ile ukaongea vibaya, halafu wakaja wakakuita tena siku nyingine, au ukaitwa kwenda kuzungumza na watu wengine, ukawa una hofu kwamba kwa sababu siku ile nilikosea, naweza nikakosea tena leo. Ya? Ulikokosea siku ile unakuwa na hofu ya kukosea tena leo. Kuna bwana mmoja aliwahi kusema kuwa confidence, kujiamini sio swala la kuwa kila wakati unakuwa umezungumza sahihi. It's not about you being right, lakini it's about you not afraid to be wrong. Umeona? Yani ukiwa wakati wote una hofu ya kukosea, utajikuta unakosa confidence. Lakini ukiwa huna hofu ya kukosea, ya, kama watoto wadogo, unajua watoto wadogo hawana hofu ya kukosea, yani atafanya tu hata kukosea fresh, yani anasogea mbele. Na wewe uwe namna hiyo ili uweze kusogea mbele na kujiamini vizuri sana. Kwa hiyo samehe na sahau yaliyopita ili uweze kujijengea uwezo wa kujiamini. Na mwisho ni wewe kuonekana unajiamini. Sasa hizi ni zile sababu ndogo ndogo. Kwa mfano, kuvaa vizuri. Kuvaa vizuri haimaanishi kwamba wewe umevaa so expensive. Yeah, to look great doesn't mean to wear so expensive attires. Yeah, unaweza ukavaa kitu chako cha shilingi 500 kutoka Karume pale, ki-t-shirt cha shilingi cha buku. Yeah? Alafu na kiatu chako cha 3500 chini, kina dada wanajua hivi vitu. Alafu na kasketi kako kamekushepu vizuri kabisa na shepu ule unayo. Ukajikuta tukikupigia hesabu kuanzia chini mpaka juu haufiki shilingi 8,900. Lakini umependeza kweli kweli kuliko mtu ambaye amekwenda Mlimani City akanunua nguo ya shilingi 350,000 na kiatu cha shilingi 200,000. Anaonekana kawaida, kwanza anaonekana anachekesha tu. Kwa hiyo kuvaa vizuri haimaanishi kuvaa expensive stuff. Na wanasema ukishavaa, ukipendeza kuendana na matukio, yeah? Yani umeenda kwenye mkutano umevaa kama walivyovaa, ile dress code umezingatia, kwenye harusi umezingatia dress code, unakuwa na confidence ya peke yake. Kingine kidogo kidogo ni the way unavyo shake hands. Anasema ile firm handshaking. Kuna mtu aliwahi kuajiriwa kazi kwa sababu tu ya handshaking yake. Ushakutana na watu, hamna watu wanaoniboa mimi kama mtu unataka kumsalimia mkono anakushika hivi kama kwenye mwisho wa vidole hivi. I wish kama ningekuwa na nini ningeweza kuwaonesha. Anakushika kama hakutaki kukushika, yani sijui, yani kama mkono wake umeubahatisha hivi. Ya, mshike mtu mkono ajue I have this is the hand. Kuna watu wameoa kwa sababu hiyo tu. Kuna watu wamepata kazi kwa sababu hiyo tu. Ya? Wataalamu wanasema ukitaka kumshika mtu mkono jifute kwanza mikono yako hivi, asije akafeel ule ubaridi wa joto litakaloonyesha wewe haujiamini. Umeona, jifute mikono alafu uweze ku shake hands firmly. Na mwisho Tabasamu, tabasamu. Go around, smile. Yeah? Look at the people in the eye and smile. Look at the people in the eye and smile. That shows you were confident. Thank you very much na asante kwa kunisikiliza.